Maalim Seif Sharif Hamad amezaliwa Oktoba 22 mwaka 1943 huko Nyali Mtambwe kisiwani Pemba. Aliwahi kuwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1984 mpaka mwaka 1988. Aliwahi kuwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1984 mpaka mwaka 1988. Akagombea mara kadhaa urais wa nchi hiyo akipata kila mara kula nyingi sana. Alipata elimu yake ya msingi katika skuli ya msingi ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Uhondwe mwaka 1950 na baadaye alijiunga na elimu ya sekondari katika skuli ya watoto wa kiume Wete Pemba mwaka 1952. Baadaye aliendelea na elimu ya sekondari katika skuli ya King George na kuhitimu kidato cha sita mwaka 1963, ambapo baadaye kati ya mwaka 1972 na mwaka 1975 alihitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya kwanza ya sayansi ya siasa, political science. Kati ya mwaka 1972 na mwaka 1975 alifundisha katika skuli mbalimbali za Unguja na Pemba ikiwemo Fidel Castro na Lumumba. Baadaye Maalim Seif Sharif Hamad alianza kuingia katika masuala ya kisiasa ambapo mwaka 1977 aliteuliwa kuwa waziri wa elimu na utamaduni na mjumbe wa Baraza la Mapinduzi mwaka 1977 hadi mwaka 1987. Alikuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM na kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho mwaka 1982 hadi mwaka 1987. Alikuwa mkuu wa idara ya uchumi na mipango ya Chama cha Mapinduzi na mwaka 1984 aliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hadi mwaka 1988. Baada ya hapo misukosuko mikubwa ya kisiasa ilianza kumkumba ambapo Januari mwaka 1988 alipoteza nafasi ya waziri kiongozi na ujumbe wa baraza la wawakilishi baada ya aliyekuwa rais wa Zanzibar Idris Abdulwakili kutangaza kulivunja baraza la mawaziri. Mnamo Mei mwaka 1988 Maalim Seif Sharif Hamad alitoka katika chama cha CCM. Mwaka 1992 Maalim Seif Sharif Hamad alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani CUF, chama cha wananchi. Kwa muda mrefu alikuwa katibu mkuu wa chama hicho. Tarehe 18 Machi mwaka 2019 alitangaza kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Maamuzi hayo yalifanywa muda mchache baada ya kesi iliyokuwa mahakamani kuishia kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa ndiye mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF. Hamadi alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo, ndo nafasi aliyopewa kando ya kiongozi wa kitaifa Zitto Kabwe. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 alirudi nafasi yake ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar katika serikali ya umoja wa kitaifa aliyokuwa nayo mwaka 2015. Leo tarehe 17 Februari 2021 amefariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Amina.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.